Hii hapa ni Shine episode namba 7 na namba 8. Kama ukuona vipande vya nyuma basi click hicho kipop up kilichotokea upande wa kulia juu hapo, kitakupeleka kwenda kuona full recap. Basi bana, mzee akaitisha kikao cha familia. Akawa anasema inabidi wamhamishe Naomi shule. Naomi hataki kabisa kuhama shule sababu anaogopa watu wataamini kweli alikuwa na mimba. Alafu na wewe Johnny, hujafanya vizuri kabisa kwenye mitihani yako. Mzee, yale sio matokeo yangu. Sio matokeo yako, ina maana ni yangu sasa. Ni yangu sio? Sasa nisikilize vizuri. Sitokulipia ada ya chuo mpaka pale utakapofaulu vizuri. Unanielewa? Aya, toka nje. John akasepa. Huku mjini shule mida ya usiku, Naomi akaingia darasani. Michelle akamrukia kwa bashasha. Hana akashtuka sana kumuona Naomi hapa. Akakosa pozi kabisa. Hivi anafanya nini hapa? Huku Michelle na Naomi ni sherehe tu. Na nyie nyamazeni bana. Wakaona mambo yasiwe mengi wakatoka nje. Yaani nilikuwa na hofu sana nilivyokuwa nyumbani. Mpaka nikamuuliza kakaangu eti atanichukuliaje kama nina mimba. Michelle akacheka kisha akauliza, kwa hiyo majibu yalitokaje? Sina mimba lakini nina sickle cell. Oh, ndo maana ulikuwa unapata homa sana. Pole mwaya. Wakakombatiana pale. Bas bana, kesho yake kwenye mazoezi ya kuimba Naomi anakula story na Felix. Hana akawaingilia katikati. Nataka unieleze umeifanya nini mimba? Maana haulali tena darasani siku hizi. Naomi akamtolea majibu ya mimba. Felix akayakwapua. Hatakiwi kujua. Kweli kabisa hatakiwi kujua. Hapo hapo walimu akaingia, washikaji wakajipanga vizuri. Jamani, kabla tujaendelea, tuliwaambia kwamba leo tutakuwa na mchujo ili kupata tano bora. Kwa hiyo kila laheri. Alafu wewe, mimi ndiyo wewe, umerudi sasa? Ndiyo mwalimu. Alafu huyu si ndio yule msichana aliyokuwa anaumwa akaenda nyumbani? Sasa tunafanyaje? Wenzake wamepiga hatua kwenye mazoezi. Labda tumpe nafasi tu, huwezi jua. Basi sawa, haina shida. Naomi, kabla tujaanza, naomba ufungue kwa kuimba. Njoo uchukue maiki. Naomi akasogea pale akachukua maiki, akaanza kumwaga voko pale. Akaimba vizuri sana unaambiwa. Basi kila mtu akatisha pale mbele kwa muda wake. Walimu wakawa tayari wamechagua tano bora yao. Kwa hiyo ukisikia jina lako unasogea mbele. Felix akasogea mbele. Anthony akasogea mbele. Hana akasogea mbele. Blessing na mwisho kabisa Naomi. Hana akavimba muda huo anataka kupasuka. Mtesi wake kaingia naye kwenye tano bora. Baada ya pale Hana akamfuata Felix akamwambia aende kumwambia Naomi wavunje urafiki wao. Yaani Felix avunje urafiki na Naomi. Sasa mimi naendaje kwake kumwambia hivyo? Mimi nishasema. Au unataka kunipoteza? Felix kimya. Najua ukimya unamaanisha hapana. Mimi nasubiria majibu yako. Kisha akasepa. Huku upande wa pili, kwa hiyo leo kumeendaje huko? Nashukuru Mungu kumeenda poa. Namshukuru sana mwalimu wa mziki. Unajua endo kaniombea nafasi ya kuimba tena. Oh, ni jambo jema, Mungu ambariki. Ehe, umbea mwingine, nimechaguliwa tano bora. Michelle akampongeza sana, makumbato mengi. Huku mtaani John kakutana na mshikaji wake, wote wamefeli mitihani. Mshikaji wake anamwambia kaamua kuachana na masuala ya shule, sasa hivi anafanya biashara ya forex na Bitcoin. Akawa anamshawishi na John ajiunge pia, ila John kwa sasa yuko tayari. Kwanza achana na hayo, hem twende nikakutoe out kidogo. Inaonekana biashara yako inakulipa hiyo. Inanilipa mzee, inanilipa poa, we twende bana. Wakaondoka pale kwenda kuenjoy. Huku mjini shule Felix anaandika barua za kumwambia Naomi wavunje urafiki. Maneno anakosa kabisa. Huku John na mshikaji wake wako baa wanakula vyombo na wakajikuta wanazoeana na huyu waiter anayewahudumia hapa. Matani mengi. Bas bana, kesho yake huku shule Hana akamfuata yule producer. Producer akawa anamuuliza umejiandaaje na mashindano? Nimejiandaa poa tu. Hana akaanza kumpigisha stori za mahaba producer. Anamshikashika ndevu na nini. Vipi kama nikikwambia nakupenda na nataka kukupiga busu? Nataka kufanyaje? Nikupige busu, kuna tatizo kwani? Hapana, hakuna tatizo kabisa. Kwa hiyo sasa producer kanasa. Huku nje Debbie anamsubiri shoga yake. Kumbe waliusuka bana huu mpango. Wanataka wampate producer ili kwenye kuchagua watu pale afanye juu chini amtoe Naomi. Huku nyumbani wazee wake Naomi wanarumbana. Bi mkubwa anataka talaka asepe. Mzee naye hataki waachane sababu mtoto wao Naomi anaumwa na anawahitaji sana hiki kipindi. Huu sio muda wa talaka kabisa. Wakati wanarumbana John akawafuma katikati ya tendo. Kwa hiyo nyewe wawili mnataka kuachana. Unamuuliza nani? Muulize mama yako hapo. Mzee akasepa. John naye akaondoka kwa hasira mule ndani. Bi mkubwa akabaki analia tu. Haya yote anasababisha yeye. John akarudi klabu kumtafuta mshikaji wake Michael. Akakuta tayari kasepa. Kumuuliza waiter, waiter naye haelewi. Ila akamwambia basi fanya ukae hapa nikupe kinywaji ukute unakunywa. Waga na tabia ya kurudi. Mchizi kukaa pale akajikuta anapiga story na huyu waiter. Paka usiku mwingi wakawa wanatoka pamoja klabu anarudi home. Na hapa ndo tunajua jina la waiter, anaitwa Abigail. Abigail akamuuliza mchizi anaenda kulala wapi usiku. Mchizi akasema haelewi. Basi akamwambia waende kulala kwake. Kwa kuwa John hakuwa na namna akakubali tu. Basi bana wakafika mpaka nyumbani. Waiter ananyonga bangi muda huo. John akashangaa, unakula moshi? Ndiyo nakula. Kwa muda gani sasa? Tangu mama yangu afariki. Imepita miaka kama 3 hivi. Kwa hiyo hauna hata wadogo zako? Waiter anasema yukogo mwenyewe tu. Stori zikawa nyingi pale. Kesho yake John akampeleka waiter nyumbani kwao. Bi mkubwa akaingia, John, umerudi? Ndiyo mama, nimerudi. Ulikuwa wapi jana usiku? Za asubuhi mama. Huyu ni nani? Huyu anaitwa Abigail. Bi mkubwa akamwaga mapovu kinoma.
Abigail akajisikia vibaya akamuaga mchizi akaondoka. Huku mjini shule mazoezi yanaendelea kutafuta tatu bora. Huku nako Vanessa na Paul wamekuja kwa baba yake Vanessa. Mzee akawa anamuuliza Paul kwa nini hataki kuasili mtoto. Paul anasema hicho kitu hakijawahi kabisa kutokea kwenye familia yao na yeye hawezi kuwa mtu wa kwanza kufanya hivyo. Mzee alijitahidi sana kumshawishi Paul lakini wapi. Huku mjini shule wote wamemaliza kuimba, wakapiga mchujo wakachaguliwa watatu, Felix, Naomi na Hana. Blessing na Anthony wakatolewa. Baada ya pale Hana akamfuata Felix tena. Haya yote ni makosa yako, kwani una shida gani? Unajionaga kama mfalme wa wavulana lakini kumbe kichwa cha kuku tu. Hivi unataka kunipoteza? Felix kimya. Hana akaondoka pale. Hana anampitisha wakati mgumu sana Felix. Yaani Hana kuingia tatu bora na Naomi inamuumiza sana roho, anakosa raha kabisa. Huku nako Naomi kajiinamia analia tu. Michelle anamkuta shoga yake analia. Kuangalia vizuri alikuwa anasoma barua, akaichukua akaanza kuisoma pia. Kumbe ni barua kutoka kwa Felix ya kuvunja urafiki. Mchizi imebidi aitume tu baada ya kuchimbwa mikwara mingi na Hana. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa episode 7 na 8. Tukutane 9 na 10 ambapo ndo itakuwa mwisho wa hii series. Lakini pia unaweza kuwa unaiangalia hii series full kwenye channel ya CMFA Production hapa hapa YouTube. Link nimekuwekea hapo chini kwenye description. Mimi hapa ni KONKA Konka. Ni follow pale Instagram natumia @izkonka kama unavyoona tu hapo kwenye screen yako. Hii hapa ni E7 Max, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.